Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi wa atahu alkitaba hudan lilmuttaqin. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama ndugu zangu, yarhamukallah biidhnillahi tabaraka wa taala, leo kwa mara nyingine na kufikishia jambo kubwa kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Jambo kubwa hili tunaita sihirul khumuru, sihirul khumulu, uchawi wa khumur. Khumuri ni nini? Tunasema hadha nauu min anwai sihir, uchawi wa khumur ni moja miongoni mwa chawi ambazo zinazowapata wanadamu. Alladhi yaqumu bihi sahir, ambayo ni uchawi anautengeneza mchawi. Wayusihim bidhalika shayatini linsi haqdan wa hasada, ambayo anauhusia, anautolea azma, anautolea kisma, taazimati za aina mbalimbali uchawi huo kwa mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, haqadan wa hasada, kwa hakidi, kwa mafundo tu na uhasidi. Au intiqaman mimma ya'maluna lahu hadha sihr, au kwa ajili ya kuazimia, kukasimia kwa kwenda kumwangamiza yule ambaye anayefanyiwa uchawi huo. Kaadatihim, kama jinsi ilivyokuwa desturi yao wachawi. Yatlubu sahiru ismi alma'mulu lahu, mchawi hutafuta jina la mtu mwenyewe. Hivi huyo mtu tunayetaka kumroga anaitwa nani? Anaitwa fulani ibn fulani. Na jina la mama yake anaitwa nani? Jina la baba yake anaitwa nani? Yakishajulikana hayo, anasema wayatlubu litiyani biathari min atharihi min thiyabihi, kwamba huletewa mchawi huyo atahitaji apate athari miongoni mwa athari za huyu anayetaka kurogwa. Athari hizo, edha nyayo ichukuliwe, edha ichukuliwe mchanga wa nyayo alipokanyaga, au uchukuliwe mchanga wa kivuli cha huyo mwanadamu, kichukuliwe kivuli chake, au ichukuliwe mate alipotema mate yale yachukuliwe, au achukue ule maji ya bafuni yaliyotoka kukoga, mtu anafika anayateka yale maji anaondoka nayo, au ichukuliwe kitambaa ambacho kinachotumika wakati wa kumaliza tendo la ndoa, au ichukuliwe athari ya nguo ya ndani ya mwanamama au mwanababa anayoivaa na mambo kadha wa kadha. Athari hiyo ikipatikana, ndiyo inakuja kutengeneza mambo mabaya kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, inshallah mimi niseme kwamba awaangamize wachawi zaidi ya kuangamiza. Kwa tunasema kaifa yahaduthu hadha an-naw, namna gani hii sasa nau inavyopatikana, inavyotendeka. Tunasema yaqumu sahiru al-la'ini biirsali al-jinni ila al-ma'mulu lahu. Tunasema huyu mchawi husimama kidete kabisa kuanza kutengeneza huo uchawi na kutuma kwenda moja kwa moja kufanya israf uende kwa yule ambaye anaitaka umpate uchawi huo, au almuradi sahri, au kufanya ule muradi wa ule uchawi wake. Fayamuruhu an yatamarkaza fi dairati almukhi, anauamrisha uende moja kwa moja na ukakae katika markaz almukhi, dairat markaz almukhi, katika ubongo wa mwanadamu. Wayusabibu hadha shakhs sudaan fi rasihi, na hapo mwanadamu huyu ataanza kupata maumivu ya kichwa, kichwa kisichoisha. Ataenda mahospitalini, atatibiwa, atapewa dawa za aina mbalimbali, lakini mgonjwa huyu atakuwa bado kabisa hajapata dawa hizo. Kwa hiyo hali kama hiyo itaendelea kumuumiza na mambo mengi yataendelea kumpata, kama yusabibu lahu fi mukhihi shurudan dhihniya, kama jinsi ambavyo itakuwa katika ubongo wake, anahisi kama mvurugiko katika ubongo wake, mambo yanamchanganya, kazi zinamchanganya, mipango inamchanganya, ahadi zinamchanganya, yani anakuwa akili yake imevurugika, yani la haulai wala haulai, yani haeleweki, ni mudhabidhabi, mudhabidhabina la ila haulai wala haulai. Mtu huyu anakuwa amechanganyikiwa. Fala tajiduhum Illa muntawiya kaiba, utamuona mtu amekuwa ni muntawiya tena ni kaiba, amechoka kabisa, khamilan kasula, akiwa na shida kabisa, an amalihi, kazi zake hazifanyi katika hali nzuri, biashara zake hazifanyi katika utulivu, kazi zake hazifanyi katika ufanisi uliokuwa mzuri, mambo yake hayaendeshi katika mpangilio kuwa mzuri, anakuwa ni mtu wa vurugu vurugu tu, kazi zake hazifuatilii, nyumba zake hazifuatilii, biashara zake hafuatilii, yani mambo yanakuwa ni vurugu vurugu, mpaka unamtazama hivi, huyu mtu kweli akili zake zimetimia? Subhanallah. Lakini watu wa pembeni wanaendelea kutumia mali yake kama kawaida, watu wa pembeni wanaendelea kutumia biashara zake kama kawaida, wananufaika na yeye wakati yeye hajui nini kinachoingia, nini kinachotoka. Mwenyezi Mungu atunusuru sana. Kwa hiyo hali za namna hiyo tunasema yusabibu aljinniyu almutamarkaz fi bi'rati lmukhi, na huyu jini ambaye ndiye anayesababisha mambo haya katika markazi ya bi'rul mukhi, katika katikati ya ubongo wa mwanadamu. Fatadhihiru tilka al-a'rad hasbi quwwati aljinniya au dhufihi, na mambo yatakuwa ni makubwa na mambo yatakuwa nazidi kuwa makubwa zaidi ya makubwa kulingana na pawa ya shetani huyo jinsi alivyo, na kulingana na udhaifu wa mtu mwenyewe namna gani alivyo. Tunasema kullama kana masuhuru dhaifu al-imani, kama jinsi ambavyo mgonjwa aliyerogwa ni mdhaifu wa imani, kama jinsi atakavyokuwa kana aljinniyu qawiya, na huyu shetani la kichawi na uchawi wao utakuwa ni mkubwa kabisa na unafanya kazi kubwa. Wa kama kana imanuhu qawiya, na kama mtu imani yake itakuwa ni kubwa kabisa, akarejea kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akafuata njia ambazo alizoelekeza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, akafuata njia zilizoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi kana taathirun aljiniyi dhaifa, itakuwa athari ya jini na ule uchawi uliotumwa utakuwa ni dhaifu. Waljiniyu almuwakkilu bihadha naw'u min as-sihri yulazimuhu liyathbituhu ani kulli al-a'mali wat-tasrifat, na huyu jini ambaye aliyetumwa, jini wa kichawi anayekuja kwako, wapo wana majini, watu wana maita jini cheketu, jini mchawi, jini kaburi, sijui jini mzoga, sijui jini maiti na kadhalika. Haya yanakuja kwako, yanakuja kuletea mazonge na matatizo ya aina mbalimbali. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tunasema matatizo haya tunaenda kuyatoa na kuyaondosha kwa kadari yake subhanahu wa taala. Na ndio maana leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah, nimekuletea zawadi hii. Hii zawadi ukiipata ni nzuri sana, ni zawadi ambayo inaenda kuondosha mashaitani wote waliopo katika mwili wa mwanadamu kwa kadari yake subhanahu wa subhana. Lakini sasa tunasema utamjuaje mtu aliyepatwa na uchawi sihrul khumur, uchawi wa khumur? Tunasema wa hadha ma a'radu sihrul khumul, namna gani uchawi huu wa khumul unavyofanyika, unavyoweza kuujua au ukajua wewe mwenyewe kwamba uchawi huu umekupata, au ukamjua mwenzako kwamba ndio uchawi umempata. Tunasema hadha an-naw'u lahu al-a'rad mithlu al-amrad al-ukhra min as-sihri min hadhihi al-a'rad hiya, kwamba namna hii ya uchawi huu unazo dalili zake, mfano wa dalili nyinginezo zinazopatikana katika chawi zingine katika hali ya utiaji wa maradhi katika mwili wa mwanadamu. Ama dalili ya kwanza ya kumjua mtu aliyerogwa uchawi huu tunasema mahabbatul wahidu wala azlatun, kwamba ni mtu kupenda kukaa peke yake, kujipenda mpweke mpweke tu yeye peke yake na kujitenga na watu. Hali hii huyu mtu ameshakwisha patwa na uchawi wa aina hiyo. Kwa hiyo dawa hii ni mujarabu kwake aweze kuitumia, na biidhnillahi tabaraka wa taala atakuwa katika hali ya salama. Lakini pia dalili ya pili ya kumjua mtu huyu aliyepatwa na uchawi huu, tunasema dalili ya pili karahiyatul ijtimaat, ni huyu mtu mwanamama au mwanababa huyu aliyepatwa na uchawi wa aina hii kuwa anakerahika katika mijumuiko ya watu, kukaa na watu katika mijumuiko ya watu, yeye anakuwa hapendi, utamkuta yuko peke yake peke yake tu. Hii ni tatizo kubwa, ni dalili ya kumjua kwamba amepatwa na uchawi huu sihir al-humul.
Lakini pia dalili ya tatu tunasema yafdilu simta daima, yeye anapenda, anaona bora kukaa kimya kuliko kukaa anaongea au kuongea na watu. Haoni kama ni bora, bali bora ni kukaa kimya. Huyu ni dalili ya kujijua kwamba amepatwa na uchawi alkhumul, na tiba yake madhubuti kabisa kwa idhini yake subhanahu wa subhana inapatikana. Lakini pia dalili ya uchawi huo tunasema kaabatu wal intiwa, kuwa na kaaba na intiwai za aina mbalimbali katika mwili wake ni tatizo kubwa ambalo linaloweza kuja kumpata mtu huyo, na ukiziona hizo jua ya kwamba ana matatizo ya uchawi sihirul humul. Lakini pia matatizo, dalili nyingine ya kumjua mtu huyo tunasema tajiduhu daima sharidan dhihniya, mara nyingi utamuona dalili yake nyingine ni kuwa sharida dhihniya, yani akili yake imevurugwa, yani kuvurugikiwa akili, mawazo, huzuni, fikra nyingi, mazonge mengi, anawaza kazi, anawaza nyumba, anawaza biashara, yani mambo yamejaa kichwani kwake kiasi kwamba hata ukimuuliza wewe mbona uko hivyo, yani amevurugwa zaidi ya kuvurugwa. Na mwingine hata hizo biashara hanazo, lakini umaskini wake, shida zake, mitihani yake, unamkuta anakuwa na mawazo, akili yake haiko sawa. Hii ni dalili ya kwamba huyu kapatwa na sihirul humuru. Ama dalili nyingine tunasema daima fi ra'sihi sudaun shadid, mara nyingi mtu huyu anakuwa na maumivu ya kichwa, kichwa kinauma sana. Hiyo ni dalili ya kwamba amepatwa na uchawi huo. Ama dalili nyingine tunasema karahiyatu lilamal wa adami qudratin alayhi, ni mtu kukarahika sasa kufanya kazi. Kazi hataki kufanya kazi, hataki kwenda kazini, na wa adami qudrat alayhi, na kuwa na uweza mdogo wa akawa anafanya kazi kiwango cha chini kabisa. Yani mtu ameingia ofisini anaanza kulala. Sasa unamwambia wewe umekuja ofisini kufanya nini? Mtu amekuja ofisini kazi yake kuchati tu, yuko na simu tu, unakuta tu anachati tu, anachati, kazi hafanyi. Mpaka hata zile kazi ambazo ni za kiofisi hajazifanya. Inakuwa ni mgogoro baina yake yeye na bosi wake, na mwisho wa siku anasusa kazi, anaacha kazi, hataki kufanya kazi na mambo mengine kama hayo. Hiyo ni tatizo ya sihiru lhumulu. Mwenyezi Mungu atunusuru sana, na hii ni dawa kubwa sana kabisa ambayo utaitumia, itakuletea wewe iweze kukufikia popote pale ulipo na uweze kuipata na afya yako ikawe sawa kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Inshallah biidhnillah, nikwambie waweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya 065 0685 0685 49 63 36, au waweza kunipigia kwa namba ya 0713 43 98 91. Kwa wale walio kutumia WhatsApp utanipata kwa namba ya 0758 67 85 52, au kwa wale wenye kutumia WhatsApp pia utanipata kwa namba ya 0765 89 30 20. Nikuage nikwambie zaidi, dawa hii ya Iskamori ni dawa kubwa kabisa ya kuweza kurogoroa machawi yote katika mwili wako. Jitahidi uweze kuipata Al-Iskamori kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Niseme wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.